Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kuwarudisha tena mashabiki kule ambako pengine walikuwa wameshaanza kusahau. Sasa ameweza kuleta taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika maneno yafuatayo. Akaandika number one Tanzania, number one Kenya, number one Uganda, number one Rwanda, number one Burundi, East African number one record. Tujirudishe kwenye record. Tupo mwezi wa nne, mapema sana kusema hii ndiyo ngoma inayofanya vizuri global kwa mwaka 2025, ila mwendo wake unaridhisha sana. Tuendelee kuipa nguvu, bila shaka inaweza kutufungulia milango tofauti ya kimataifa. Zimetoka ngoma nyingi, lakini Mungu kaipa kipawa cha pekee. Hashtag Furaha ndio ngoma kubwa ndani kulinganisha na zote zilizotoka mwaka huu, ila reaction ya hii ngoma global inanikumbusha Single Again ya mwaka 2023. Thanks a lot, can't wait for album to come out. There is another one with Abby Chams. Ndugu yangu, hey. Hapa namaanisha kwamba ngoma ya Mitu imeweza kushika namba moja katika nchi tano, au sio? Imeweza kushika namba moja Tanzania, imeweza kushika namba moja Kenya, imeweza kushika namba moja Rwanda, imeweza kushika namba moja Burundi. Kwa hiyo maana yake ndani ya nchi tano Afrika Mashariki imeweza kushika namba moja katika upande wa YouTube, na akasema kabisa kwamba huu ni mwezi wa nne, au sio? Inaonekana ngoma hii imeweza kufanya vizuri global, au sio? Sio Tanzania, pengine na nje ya mipaka ya Tanzania. Afu anasema mwendo wake unaridhisha sana, na kiukweli anasema mashabiki waendelee kuipa nguvu kwa sababu inaweza kufungua milango tofauti, kwa sababu unajua ngoma moja inaweza kukufanya ukafanya makubwa sana na pia kuweza kukutanisha na mastaa wakubwa na kufanya collab na big artist in the world. Na anasema kabisa kwamba milango itafunguka. Alafu anasema zimetoka ngoma nyingi, lakini kiukweli manake ameweza kuipendelea nyimbo hii. Alidhani ngoma ya Furaha ndio ngoma kubwa ndani kulinganisha na zote zilizotoka mwaka huu, ila reaction ya ngoma ya Mitu inaonekana inamkumbusha Single Again. Wakati anatoa Single Again ilikuwa kama utani, ilikuwa kama utani vile, kwa sababu tunajua wengi alikuwa ameachana na Kajala na of course, lakini baadaye ngoma ile ikaweza kwenda mbali zaidi. Kumbuka ngoma ile iliimbwa kwa lugha ya Kiingereza. Me Too tunaona inafanya vizuri na inaimbwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa anasema kwamba anawashukuru wote kwa sababu tayari anajiandaa kutoa album. Kwa hiyo ni wakati wa kutoa album. Akishatoa album, maana yake ni kwamba kuna mengi yatakuja. Lakini pia katika update hii pia kuna update nyingine. Sema kwamba kuna nyimbo nyingine ambayo atafanya kazi na ABBY Chams. Nitakuwekea katika update nyingine. Hii inaashiria nini? Kwamba ukitazama nchi alizozitaja Harmonize zinatokea ukanda wa Afrika Mashariki, na tunaona nyimbo hii kushika namba moja on trend katika nchi zote hizo, ni kwamba ni ishara ya kwamba ngoma hii inaenda kufanya makubwa zaidi kimataifa na inaonekana kupenya katika nchi mbalimbali, sio tu Afrika Mashariki, hata West Africa huko Ghana, Nigeria wamekuwa wakiplay katika runinga zao. Kwa hiyo hii inaweza pia kumsaidia pia Harmonize kufanya kazi. Kumbuka Single Again ilifanya collab na Ruger kwa ni Single Again remix. Kwa hiyo kupitia hii pia inaweza kumfanya pia kufanya kazi na star mkubwa kutoka kule nchini Nigeria. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.